Habari za usiku huu, karibu kwenye MSHIKEMSHIKE. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuanze kuangazia japo kwa uchache tutakayokuwa nayo usiku huu. Wekundu wa Msimbazi Simba wajinoa kuiwinda Nsingizini Hotspurs ligi ya mabingwa barani Afrika. Na wananchi Young Africans kufa na kupona dhidi ya Silver Strikers Benjamin Mkapa. Je, Azam FC kuandika historia mpya kimataifa? Asante kwa kuendelea kwa nasi. Ni MSHIKEMSHIKE, una wasaa pia wa kuweza kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kwa jina la Azam TV Sports. Huko unaweza kutazama na kuona pia maoni mbalimbali ambayo tutakuwa tumeandika huko, lakini pia kile ambacho tutakuandikia tutakuja kusoma hapa kupitia MSHIKEMSHIKE. Tuanze kuangazia tulionayo mezani hii leo, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya meneja mkuu Dimitar Pantev kimeendelea na mazoezi leo katika uwanja wa Mo Simba Arena kule Bunju, Dar es Salaam, ikijiandaa na mchezo wa marudiano raundi ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya Eswatini utakaochezwa Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Simba yenye faida ya magoli 3-0 iliyopata kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza nchini Eswatini itaingia uwanjani ikihitaji ushindi au sare ya aina yoyote ile ili kutofungwa zaidi ya magoli 4-0 ili kutinga kwenye hatua inayofuata ambayo ni hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutokana na historia ya Simba katika dimba la Benjamin Mkapa, tena ikicheza mbele ya mashabiki wake, ina nafasi kubwa ya kufuzu na kulinganisha na Nsingizini ambaye ni Hotspurs, Nsingizini ambaye ni mpinzani wake. Ingawa mpira wa miguu na maajabu yake, hivyo wekundu wa Msimbazi Simba watapaswa kuwa makini kwa dakika zote 90 za mchezo huo. Wakati hayo yakiendelea, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa leo asubuhi amefika katika mazoezi ya Simba katika uwanja wa Mo Simba Arena na kukabidhi shilingi milioni 15 fedha kutoka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan maarufu kama goli la mama, ikiwa ni hamasa ya ushindi kwa magoli 3-0 waliopata dhidi ya Nsingizini Hotspurs kwenye mchezo mkondo wa kwanza.
Walikuwa Eswatini na wakashinda mabao matatu dhidi ya timu ya Nsingizini. Sasa mabao matatu kwenye hatua hii ni sawa na shilingi milioni 15, kwa sababu bao moja ni shilingi milioni 5 za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa fedha ni kitu kimoja, lakini muhimu zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais anawapongeza sana Simba, anawatakia kila la heri katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Ana imani kubwa sana na Simba katika mashindano ya mwaka huu. Mheshimiwa Rais amenituma niseme hivi, yeye yuko kwenye kampeni, anakamilisha mchakato kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi Oktoba wa Tanzania watakapopiga kura, lakini haachi kuzifikiria timu zake zinazoiwakilisha Tanzania kimataifa, na muda wote anahakikisha kwamba wakati timu zinacheza yeye lazima atazame michezo. Sasa akasema hili nimesema mara nyingi, lakini Mheshimiwa Rais safari hii anawapongeza sana Simba kwa kuwa na kikosi bora cha mashindano kwa ajili ya mechi za kimataifa. Hazungumzii ligi ya ndani, mechi za kimataifa. Mheshimiwa Rais ana imani kwamba kwa Simba hii safari hii klabu bingwa kucheza fainali inawezekana.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Crescentius Magori ameshukuru kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kukabidhiwa zawadi hiyo hii leo na msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa. Akizungumza wakati wa kupokea zawadi hizo, Magori amesema kuwa umejiandaa vyema kuhakikisha mchezo wa Jumapili wanapata fedha nyingine nyingi zaidi.
Tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anapenda vilabu vyetu vya Tanzania Na kwa motisha mkubwa anayotoa kwenye michezo na hususa hili goli la mama na mambo mengine mengi. Tunamwahidi tutazidi kushinda, na kwa kweli siku ya Jumapili, sijui andae shilingi ngapi? Andae shilingi ngapi Jumapili? Shilingi ngapi jamani? Tunashinda goli ngapi?
80
80. Haya. Andae 80 itakuwa sijui goli ngapi hizo.
80. Nakuja na kilikuu.
Goli kuu. Kwa kweli shukrani zetu sana kwa Mheshimiwa Rais na Simba. Tunaahidi tutacheza mashindano haya kwa ukubwa wetu tunaojua, tutacheza vizuri, hatimaye tuweze kufika finali na ikiwezekana kuchukua kikombe. Hii ndiyo msisitizo wetu. Tuliweka lengo la nusu finali, lakini kwa sababu umetuambia kwamba Mheshimiwa Rais anataka tufike finali, na kwa kweli tutapambana, tutafika finali, na ikiwezekana Mungu akipenda tuchukue na hili kombe kwa
Kwa upande wake, nahodha wa kikosi hicho Shomari Kapombe amepongeza hatua hiyo ambayo imefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoa shukrani za dhati baada ya kukabidhiwa zawadi hiyo, huku akisema kuwa yeye pamoja na wachezaji wenzake wamejipanga kupata fedha zaidi Jumapili hii.
Kiukweli inatufanya sisi tunazidi kufanya vizuri na tunazidi kuiwakilisha nchi vizuri. Sisi kama wachezaji kuelekea katika mchezo unaokuja tumejiandaa vizuri kwenda kuiwakilisha nchi vizuri, kwenda kutafuta ushindi mwingine mzuri zaidi ambao tuliupata katika mchezo wa ugenini. Na kwa kweli nimesikia maneno ambayo yametoka kwa mheshimiwa wetu. Sisi kama wachezaji yametuingia na tunakuahidi kwamba tunaenda kuyafanyia kazi ili kuweza kufanikisha kufika fainali na kuweza kuchukua kombe hili kwa mara ya kwanza. Hilo ni jukumu letu sisi kama wachezaji. Tunamwahidi mama yetu kwamba tutaenda kupambana kwa kadri ya uwezo wetu ili kuweza kufanikisha hayo malengo ambayo yeye alikuwa nayo na sisi kama timu na kama wachezaji tuko nayo. La mwisho, na nimtakie kila la heri katika uchaguzi mkuu. Mama yetu Mungu amtangulie ili aweze kupata ushindi katika uchaguzi mkuu.
Kwa upande wake, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amewakumbusha mashabiki kuendelea kununua tiketi kwa wingi kuelekea mchezo wa mkondo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nsingizini Spurs baada ya ushindi waliopata ugenini wa magoli 3-0 ili kuhakikisha uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa Jumapili, kwa sababu ni siku ya kuamua hatima ya nani kati yao anatinga hatua ya makundi.
Wale ambao wanakusudia kukaa VIPA wana leo tu ya kununua tiketi zao hadi tukiamka kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, VIPA zitakuwa zimesha katika. Baada ya hapo tutabaki na B, C pamoja na mzunguko. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii kuwataka, kuwaomba na kuwahimiza wanasimba kununua tiketi zao kwa wingi, kwa haraka, ili kila mwanasimba apate nafasi ya kuja kwenye mchezo huu. Sisi kwetu mchezo huu una maana kubwa sana, mchezo huu una thamani kubwa sana, na mchezo huu tunauhitaji sana. Mchezo huu una vitu vingi vya msingi vipya ambavyo tunakwenda kuvishuhudia kwa mara ya kwanza vikitokea katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwanza tunakwenda kuandika historia ya kuwa klabu ya tatu barani Afrika kufuzu ligi ya mabingwa Afrika kwa mara ya 7 mtawalia. Hakuna klabu yoyote unaoifahamu wewe ambayo ina uwezo wa kufanya hivyo Afrika hii, ukitoa Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly. Timu nyingine Afrika ambayo imekuwa na uhakika wa kucheza group stage kwa mara ya 7 mfululizo ni Simba Sports Club.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ally amesema kuelekea mchezo wa Jumapili hii, mchezo huo utatumika kuwapongeza wachezaji na viongozi wa klabu hiyo baada ya timu yao kuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za CAF kiwania klabu bora ya mwaka, huku nahodha wake Shomari Kapombe akiwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka kwa wachezaji wa ndani.
Timu yetu imetangazwa kuingia kwenye orodha ya timu 10 Afrika ambazo zinawania tuzo ya timu bora msimu uliopita. Sasa hii sio jambo la kulichukulia kawaida hata kidogo. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limeiongezea thamani klabu yetu ya Simba Sports Club, limeiongezea heshima timu yetu ya Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo hatuna budi sisi wenye Simba yetu kuonesha kwa vitendo hili jambo ambalo limetokea. Tuna kila sababu ya kwenda kuwapongeza viongozi wetu tarehe 26, kwenda kuwapongeza wachezaji wetu hasa ambao walikuwepo msimu uliopita, Ambao walifanya kazi kubwa na kuifikisha Simba hapo ilipofika hivi sasa. Lakini vile vile nahodha wetu, kipenzi wetu Shomari Kapombe ametangazwa kuwa miongoni mwa wachezaji 10 bora Afrika ambaye anawania tuzo. Ni heshima kwa Shomari Kapombe, ni heshima kwa Simba Sports Club, ni heshima kwa mpira wetu wa Tanzania. Hatuna budi tarehe 26 kwenda kumpongeza Shomari Kapombe katika mchezo huo. Amefanya kazi kubwa sana ya kuiheshimisha Simba Sports Club. Sio jambo jepesi hata kidogo kwa yeye kuingia katika orodha ya wachezaji 10 bora barani Afrika.
Tukiwageukia Young Africans sasa, baada ya kupoteza mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya pili kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers kwa goli 1-0. Hatimaye Young Africans wameanza kujiandaa kuhakikisha wanamaliza kila kitu na kutinga hatua hiyo kwenye mchezo wa mkondo wa pili ambao utapigwa hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Kuelekea mchezo huo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe amezungumzia maandalizi ya kikosi chake juu kuelekea wikendi hii.
Maandalizi kwa upande wa kikosi chetu yanakwenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka mazoezi ya leo ambayo yamefanyika pale Avic Town, hakukuwa na majeraha yoyote. Tumeshawajuza wanachama na mashabiki wetu kurudi kwa mchezaji Clement Mzize, na hiyo ikafanya kufunga hesabu kwa wachezaji ambao wako active kwenye jopo letu la madaktari wote kuwa sawa kwa sasa hivi. Pekee ambaye anakosekana ni Kwasi Atola Yao ambaye pia hayupo kwenye registration yetu ya msimu huu ambao tumeiwakilisha pale TFF. Maandalizi haya yote yanafanyika kwa wachezaji kuhakikisha Jumamosi pale Benjamin Mkapa tunakwenda si tu kupindua ile meza bali ikiwezekana kuivunja kabisa. Na mashabiki wa Young Africans tunarudia kusema tena, wao kama wachezaji wa 12, hawa wachezaji 11 ambao watapangwa na Patrick Mabedi wanawahitaji sana wao kujaa kwa wingi Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakwenda kuishangilia timu yetu kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho tuweze kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Katika hatua nyingine, Ali Kamwe amewakumbusha mashabiki wa Young Africans kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi na kuwahi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku akiwakumbusha kwamba kiingilio kwenye mchezo huo ni bure.
Tumefanya kikao na wenzetu wanaomiliki uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kwenye kikao hicho walikuwepo wanaoshughulikia na ishu nzima ya usalama wa viwanjani. Tumekubaliana na tumeshauriana na kumekuwa na mfumo rafiki kabisa wa watu kuingia uwanjani. Ukiangalia sheria zile za CAF, mara nyingi huwa wanataka kujua pia attendance ya watu wanaoingia pale ndani. Kwa hiyo wenzetu wa NCAD kushirikiana na wenzetu wa uwanja, kutakuwa na vituo maalum, yani kuna vituo maalum ambavyo tutaviweka, aidha yatakuwa magari ya wazi ambayo tutakuwa tunatoa zile kadi za NCAD. Kwa hiyo ukichukua kadi yako unaingia kwenye foleni ile ya kudumbukia Benjamin Mkapa. Tumefungua mageti mengi zaidi itakavyowezekana kuepusha ile purukushani ya nje. Kubwa ambalo ni muhimu, na hili naomba niwasisitize wanachama wenzangu Young Africans, mechi ni saa 11 kamili jioni. Chanzo cha fujo ni kundi kubwa la watu kuja dakika za mwisho. Yaani mechi saa 11, wewe 10:30 ndio umefika Benjamin Mkapa. Ndio maana tumefungua mapema mageti ili kuepusha msongamano wa watu. Ukiwahi ndio unajiweka katika mazingira rahisi na salama ya kuingia ndani. Wenzako wakiwahi, tukifunga mageti maana yake hutapata nafasi ya kuishuhudia hii mechi ya kihistoria kwa klabu yetu.
Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Baada ya kuwatazama Young Africans kuelekea mchezo wa wikendi hii Jumamosi, mkondo wa pili, raundi ya pili ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers, tuchambue japo kwa uchache. Niko na mchambuzi pa masuala ya soka Philip Nkini, niweze kuzungumza naye mawili matatu. Philip, karibu.
Asante kaka.
Mambo yanaenda. Young Africans dhidi ya Silver Strikers Jumamosi saa 11 kamili jioni, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Young Africans wako nyumbani na wanaendelea kuhanikiza mashabiki kujitokeza kwa wingi.
Mimi Ni karata yao muhimu sana kwenye michuano ya kimataifa. Yanga wametumia gharama kubwa sana kutengeneza kikosi chao. Wana timu bora, ukitazama kwenye ligi unaona, ukitazama kwenye makaratasi unaona, wana wachezaji wenye kiwango cha kutosha. Sio daraja la kuishia hapa ambapo wanaweza kuishia. Kwa hiyo nafikiri ni karata ambao inabidi watumie nguvu kubwa pia kuhakikisha kwamba timu yao inafuzu kwenda hatua ya makundi. Wameshaenda huko nyuma, nafikiri ni mara tatu mfululizo sasa hivi wanatafuta mara ya nne. Kwa hiyo kikubwa kwao ni kuendelea kupambana, lakini lazima wachezaji waelewe ya kwamba hii ni mechi yao na ni mechi yao muhimu ambayo inaweza ikatoa mustakabali wa msimu wao wote, kwa sababu msimu wa Yanga bila kuwa kwenye michuano ya kimataifa hauwezi ukawa bora sana. Kufika hatua ya makundi nafikiri ndo daraja ambalo walilitaja mwanzo ya kwamba target yao ya kwanza ni kufika hatua ya makundi. Kwa nafikiri cha kwanza wachezaji lazima wakubali kupambana kuwafikisha hapo, lakini lazima mashabiki nao pia waamini ya kwamba wana kazi ya kufanya ili Yanga iweze kufika kwenye hatua ya makundi. Kufanya tu kufika tu uwanjani hakutoshi, lakini hiyo inapigwa kelele kuja kwa wingi sio kwamba mtu anataka aone kwenye namba kubwa sana wakiwa uwanjani.
Yeah.
Kinachotakiwa kuonekana ni kwamba wanaiunga mkono timu yao, wanashangilia kwa nguvu, lakini tahadhari kubwa ni kuhakikisha kwamba vile vyote ambavyo vinatakiwa kufanyika ndivyo ambavyo vinafanyika. Kuna vitu ambavyo vinakatazwa kwenye mechi kama hizi ambazo zina mashabiki wengi, ile sijui umevuka uzio umeingia uwanjani, kurusha chupa, kuwasha zile flyer za moto na nini, ni vitu ambavyo vinakatazwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hili, pamoja na kwamba watakwenda uwanjani kwenda kuitazama timu yao, kwenda kushangilia timu yao, lazima waamini ya kwamba wanatakiwa wafanye kazi kubwa, kila mmoja wao balozi wa mwenzie, ili wasije wakaingia matatizoni tena baadaye, labda kufungiwa mashabiki na nini.
Au sio? Haya, hebu tuangalie mechi sita za Young Africans za mwisho kwenye michuano hii ambazo pengine zitatupa picha halisi ya kujua mara ya mwisho Young Africans kwenye michuano hii ya kimataifa alikuwa na performance ya aina gani na nini ambacho kitatupa kuelekea kwenye mchezo huu ambao atacheza nyumbani. Hii ni trend ya matokeo na hizi ni mechi sita za mashindano Yanga ambazo wamecheza mashindano yote kwa msimu mwaka 2025-26. Hizi kuna chochote zinatupa kuelekea kwenye mchezo wa weekend hii?
Ya, zinakufundisha kwamba Yanga waliteleza, sio kwamba wameanguka. Sababu ukitazama hapo kwenye hizo mechi sita, Yanga amepoteza mechi moja tu kati ya hizo. Na hizi mechi zingine zote alizoshinda unaona alishinda akiwa comfortable, ukiacha hiyo mechi moja ambayo ametoka sare dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo zinakuonesha kwamba bado walikuwa kwenye trend nzuri. Mechi nyingine ngumu kwao ilikuwa ni ile ya Ngao dhidi ya Simba, lakini zingine zote alishinda akiwa na utulivu wa kutosha.
Yeah, naona hapo kuna ngao dhidi ya Simba, Yanga alishinda 1-0, lakini pia kuna mechi dhidi ya Wiliete, Yanga akiwa ugenini alishinda 3-0.
Yeah.
Kuna mechi pia Yanga akiwa nyumbani dhidi ya Pamba Jiji akashinda 3-0. Kuna mechi pia nyingine Yanga akiwa nyumbani dhidi ya Wiliete ya mkondo wa pili akashinda 2-0, jumla ya magoli 5 kwenye mechi mbili. Aggregate hiyo kwenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni raundi ya pili sasa. Lakini dhidi ya Mbeya City ilikuwa sare tasa, ukiacha mchezo mmoja ambao amepoteza kwa namna ambavyo amegusia. Kwa trend ilivyo, unamuona Young Africans akitoboa kupindua meza weekend hii?
Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu nafikiri Yanga wana timu nzuri zaidi kuliko Silver Strikers. Yaani ukienda kwenye makaratasi, ukienda kwenye uhalisia, lakini pia wako nyumbani, sehemu ambayo Yanga imekuwa ni base yao nzuri. Kwa timu nyingi kwenye soka la Kiafrika kuwa nyumbani ni sehemu ambayo watu wengi wanatakiwa kupatumia kama base yao. Nafikiri ndio maana Yanga pia wanaomba mashabiki waende, kwa sababu hapa ndio sehemu ambapo wanaweza kukamilisha kile ambacho walikuwa wamefikiria kukifanya. Ukitazama kuanzia wameanza msimu huu kwenye au mabao 9 ambao wamefunga, lakini Yanga ameruhusu goli moja tu na ndio hilo ambalo alifungwa ugenini. Kwa hiyo bado unawaona, huwezi kuwalaumu ya kwamba wamepoteza, unaweza kusema kwamba wamedondoka na wana uwezo wa kuamka vizuri zaidi.
Yeah. Au sio? Haya, hebu tuwatazame watani wao wekundu Msimbazi Simba kwenye kampeni yao ya michuano hii. Mambo yalikuwa vipi kwenye michezo kadhaa ambayo wameshacheza mpaka hivi sasa? Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa mzigoni Jumapili, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na hizi ni mechi zao ambazo wamecheza za mwisho sita hivi karibuni. Kwa faida ya atakayetaka kusikia, Young Africans walicheza dhidi ya Simba, Simba akapoteza 1-0. Baada ya hapo ilikuwa ni ngao ya jamii, lakini pia Simba wakaja wakacheza na Gaborone United, Simba akiwa ugenini akafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, ni CAF Champions League. Wakarejea pia nyumbani kwenye ligi kuu NBC, Simba akiwa nyumbani akashinda magoli 3-0 dhidi ya Fountain Gate. Lakini baada ya hapo akafuata sare ya 1-1 dhidi ya Gaborone, ilikuwa mechi ya mkondo wa pili hii, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Akarejea tena ligi kuu akashinda magoli 3-0 dhidi ya Namungo, alikuwa nyumbani hii. Na ya mwisho ambayo amecheza akiwa ugenini kwenye tunasema first leg ama mchezo wa mkondo wa kwanza, Nsingizini Spurs walikuwa nyumbani, Simba akaenda kule Eswatini akawapachika chuma tatu ama magoli 3-0. Kifupi hivi ndivyo trend ya Simba ilivyo. Grafu ya Simba ni kama inapanda.
Wanaendelea wanapanda, lakini ukiweka kwenye uhalisia unaona ya kwamba nao wana sare moja. Kama Yanga alikuwa na sare na Mbeya City.
Yeah.
Lakini nao wamepoteza mechi moja hii ambao walipoteza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo unaona ya kwamba ukiwaweka kwenye mzani mmoja wa matokeo ya jumla kwenye mechi hizo sita, matokeo yao hayana tofauti kubwa. Kinachotofautisha Simba ni kwamba kwenye zile mechi za kimataifa unaona ya kwamba hiyo mechi moja wenyewe tayari wameishasogeza mguu mmoja mbele, ingawa haiwezi kupa uhakika wa 100%. Ndio maana unawaona wanapambana kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba mashabiki wengi zaidi wanaenda uwanjani ili kwenda kuwaunga mkono. Simba huko alishatengeneza base kuanzia mwaka 2018, nafikiri ni base yake.
Yeah.
Kwenye kwetu sisi ndio timu ambayo imefuzu zaidi mara nyingi zaidi kwenye michuano ya CAF na ndio timu ambayo imefanya vizuri zaidi, na wamekuwa wakivuka hapa hiyo mara tano mfululizo zote wameenda kwenye hatua ya makundi na wameenda robo finali, wameishia robo finali. Nafikiri Ahmed ameshasema kwamba target yao msimu ni kwenda nusu finali. Wakishavuka hapa bado watakuwa wana mtihani mwingine wa kufanya ambao unaweza kuwapeleka kwenye hatua nusu finali, sehemu ambao hawajafika kwenye kipindi chote kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa, ukiacha kombe la shirikisho ambao walifika finali msimu uliopita.
Wengi ambao wanakuwa wanaizungumzia wekundu wa Msimbazi Simba licha ya ushindi wa magoli matatu ugenini huwa wanawakumbusha ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwani hiyo inaweza kulingana na hii ama magoli matatu ni mengi kwa maana ya kumshushia mtu chuma 4-0 nyumbani kwake?
Kwenye mpira hakuna ambacho kinashindikana. Chochote kinawezekana. Ndio maana ukienda kwenye mechi kama hiyo unakuwa na tahadhari kubwa zaidi. Kwanza mechi ambazo umeshashinda ugenini, ukienda nyumbani huwa zinakuwa na matokeo ya kushangaza. Kwa nafikiri kikubwa Simba wanachotakiwa kufanya ni kuamini kufuta yale matokeo ya kule ugenini ya kwamba hawajashinda, wanakwenda kutafuta ushindi upya kwenye mechi hii hapa.
Sio, shukran sana. Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho alikuwa anatujuza hapa tukiwatazama wananchi Young Africans na kile ambacho wamekifanya, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba. Tuwatazame Azam FC sasa. Huenda kesho ikawa siku muhimu zaidi kwa kikosi hicho katika historia yake, kwa sababu kama watafanikiwa kushinda mchezo wa kesho ambao utaanza kuanzia majira ya saa 11 jioni Azam Complex Chamazi, wataweka historia ya kusaka tiketi ama kupata tiketi ya kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo huo wataucheza dhidi ya KMKM kutoka visiwani Zanzibar. Azam FC itaingia uwanjani ikiwa na faida ya ushindi wa magoli 2-0 ambao waliupata ugenini katika uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar walikocheza mchezo mkondo wa kwanza dhidi ya KMKM. Kuelekea mchezo huo, kocha msaidizi wa kikosi hicho Kasim Liogope pamoja na golikipa Aishi Manula wameelezea maandalizi ya kikosi chao.
Tunajua tunakutana na mshindani wa aina gani, na bahati nzuri tumepata fursa ya kucheza naye mchezo wa awali, lakini pia tulijaribu kuwafuatilia, tumeona ubora wao kwa sehemu gani, lakini pia tumeona mapungufu yao kwa sehemu gani. Ni timu nzuri, lakini ukiachilia hivyo, hii mechi ni mechi imekaa kitofauti. Sisi kwetu tunaichukulia mechi kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu ni mechi ambayo kwanza inaenda kubadilisha historia ya maisha yetu katika karia yetu ya mpira wa miguu, na imekuja wakati mwafaka. Ukiangalia timu yetu tumeshiriki mashindano tofauti tofauti, lakini hii nafasi ambayo tunaenda kuipigania kesho ni nafasi tofauti, kwa maana kwamba tukifanikiwa kushinda tunaingia moja kwa moja katika group stage. So kwa hiyo kila mchezaji kwamba amejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri.
Kiujumla, kwa nafasi yetu kama wachezaji tunajua umuhimu mkubwa wa mchezo wetu wa kesho. Lakini pia tunajua kwamba tuna kiu, uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia hata Watanzania pia na wao wana kiu ya kuona kwa namna Azam FC imeweza kufanya uwekezaji mkubwa kwenye timu, hasa kwa kusajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo hata Watanzania pia nao wana kiu kuona kile ambacho Azam FC ina wish kupata kwenye mashindano haya makubwa, basi tuweze kukipata.
Tukisalia kuwatazama Azam FC katika historia ya kikosi hicho kwenye mashindano ya CAF kwa maana ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, haijawahi kufuzu hatua ya makundi. Safari hii Azam FC inakaribia zaidi kutimiza lengo hilo nchini ya kocha wake Florent Ibenge, ikibakiwa na hatua moja mwisho dhidi ya KMKM kutoka visiwani Zanzibar. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Thabit Zakaria ametupitisha kwenye historia ya mashindano hayo kimataifa.
Safari ya Azam FC hadi sasa inakwenda kwenye inakaribia kuingia hatua ya makundi. Imekuwa ngumu na ya kuvunja moyo sana kwa sababu kuna kipindi timu inatolewa katika mazingira ambayo unaona kabisa tungeweza kufuzu, labda unaona wapinzani hawakuwa labda wa kutufanya kama walivyofanya. Kuna wakati unakaribia kabisa alafu haiwi. So imekuwa mchanganyiko wa matukio. Wakati Azam FC inaanza kushiriki mara ya kwanza mashindano ya Afrika, ilishinda hatua ya kwanza, ikashinda hatua ya pili, kutoka hapo ilikuwa inaingia hatua ya tatu, alafu iende playoff, kwa sababu wakati ule kulikuwa na hatua nyingi sana kabla hatua ya makundi. 2022 23 kakutana na timu moja kutoka Ethiopia, Bahir Dar Kenema, wakatoa 2-1 kule kwao, hapa sisi tukashinda 2-1 kwa penalti wakatutoa. Tumekutana na hawa kutoka Rwanda APR mwaka jana, msimu uliopita tu, tumewafunga 1-0 Chamazi kule, wakatufunga 2 tumetoka. So maumivu yalikuwa muda mrefu sana. Hatua group stage imetesa Azam muda mrefu sana. So safari kama Azam itaingia hatua ya makundi itakuwa jambo kubwa sana. Wito wangu ni moja tu, tuna mechi kesho. Ni mechi muhimu sana ya kuandika historia ya club. Sasa historia hutaki kuisikia tu, uwe sehemu ya historia. Kuwa sehemu ya historia maana yake kushiriki hiyo historia kuitengeneza. Kwa watu ambao wanaweza kufika uwanjani, wafike uwanjani. Na tumejitahidi sana kuondoa vikwazo vya kiingilio. Watu waje tu wafike uwanjani waingie kuwa sehemu ya historia. Lakini kama hiyo watashindwa, basi hata huko uliko hakikisha unakuwa sehemu ya historia. Angalia mpira, shangilia pale, omba dua, fanya chochote unaweza kufanya ili Azam FC ingie hatua makundi. Na tuwe wote tumeingia hatua makundi kama Azam FC na tufurahi kwa pamoja.
Thabit Zakaria huyo akizungumza kuelekea mchezo dhidi ya KMKM. Kwani KMKM wao wanazungumza nini? Huenda wataingia kwenye mchezo huo wakiwa na msemo wa haishi mpaka iishe, na hayo yanathibitishwa na kile ambacho wamekizungumza hii leo kwenye mkutano na waandishi wa habari.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kucheza mechi, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, lakini kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri. Kama unavyojua tunajiandaa na ligi, kwa hivyo mchezo wetu wa kesho utatujenga zaidi. Hii ni raundi ya pili. Sisi na zaidi ya miaka 20 au 30 nadhani KMKM hawajawahi kufika nafasi hii. Kwa hivyo kwetu sisi tumepiga hatua. Kwa hiyo tunachotaka kukamilisha mechi yetu ya kesho kwamba tucheze vizuri. Hilo ndio lengo letu. Mimi naamini, mimi sitaki kuzungumza lugha zenu za kupindua meza na nini sijui, lakini of course tutacheza vizuri na watu watapenda. Mimi nikwambie ni kweli, timu zetu nyingi zinapenda kucheza nje kuliko kucheza Amani. Kwa sababu tumecheza nyumbani, nyewe mnasema tumecheza nyumbani, mimi nasema kama kawaida, kama Chamazi. Kwa sababu group kubwa ya watu ambao wanashangilia ilikuwa Azam. Azam walikuwa wanashangiliwa kuliko hata sisi. Ile home feeling haipo. Mimi sioni mantiki yote ya kucheza mpira pale kwetu kwa timu yetu sisi. Sijui hizo timu nyingine sitaki kusemea, lakini mimi nimezungumza makocha wanne watano wanapenda hata mechi zote zichezwe nje. Kama mnakumbuka Wahamiaji na JKU wamecheza mechi zote nje. Japo hawajapata matokeo, lakini for me Chamazi na Amani kwangu mimi the same. Yeah, kwa hiyo sina tatizo lolote na uwanja useme kwamba uwanja ugenini. Mimi hapa sio mgeni.
Tunachoamini kwamba tumekuja kufanya kazi, mwalimu katuamini vijana kwamba game itakuwa ngumu na sisi tunahitaji kupata matokeo. Tumefungwa nyumbani, haimaanishi kwamba ndo mwisho wa game, kwamba game bado iko on, tuna nafasi pia ya kuweza kufanya kitu ili tufikie malengo. Kwa hiyo game itakuwa nzuri, sisi tumejipanga kupata matokeo.
Muda huu tuangalie sasa ratiba ya kombe la shirikisho itakuwa vipi baada ya kuwatazama Azam FC ambao watakuwa mzigoni dhidi ya KMKM. Ratiba ni kama ambavyo unaiona, Ijumaa saa 11 kamili jioni Azam FC watakuwa mzigoni dhidi ya KMKM kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini wakati huo pia Jumamosi saa 1 kamili usiku Singida Black Stars wao watakuwa mzigoni pia dhidi ya Flambeau du Centre. Nikukumbushe mchezo wa mkondo wa kwanza ulimalizika kwa sare ya 1-1 kati ya Singida dhidi ya Miamba hao kutoka kule Burundi. Hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo. Lakini je, yepi ambayo nitakuja kukujuza kwenye nusu saa ya pili ni pamoja na haya. Draw ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na shirikisho kufanyika Jumatatu Afrika Kusini. Na ligi kuu NBC kesho kuendelea, Mbeya City kuikabili JKT Tanzania katika dimba la KMC Complex Dar es Salaam. Ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi.
Yes, bana, kama unaendelea kuwa nasi kwenye Mshike Mshike, nikukumbushe kwamba Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo wameanza vyema kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya KMKM kutoka visiwani Zanzibar. Wamepata ushindi wa magoli 2-0. Kifupi, tangu wameanza kushiriki kampeni hizi hawajaruhusu bao, wameshafunga magoli 6 mpaka sasa. Mtu kala 2 nyumbani, kala 2 away, kaja kashinda pia goli 2 away mpaka sasa, na asubiri kumalizia shughuli hiyo Azam Complex Chamazi. Kiufupi, safari ama historia ya Azam FC tangu walipoanzishwa kutinga hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya CAF ni kama imekaribia, kwa sababu sasa watakuwa nyumbani wakiwa na faida ya magoli 2, lakini wakiwa hawakuruhusu goli lolote ugenini, hali ambayo inafanya wawe kwenye nafasi nzuri ya kutinga kwenye hatua inayofuata. Sasa kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Thabit Zakaria, ni kwamba iwe isiwe, na wana uhakika kwamba kwanza wanatinga makundi, na baada ya hapo, baada tu ya mechi kumalizika, wana Mbande na maeneo mengine karibu na Azam Complex Chamazi, kutakuwa kuna burudani ya aina yake. Nani atakuwepo? Surprise ni nyingi, lakini miongoni mwa surprise ambazo zitakuwepo kesho ni pamoja na wasanii ambao wana wimbo maalumu ambao utaongoza burudani ama itakuwa sehemu ya burudani za hapo kesho Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hapa nawazungumzia wasanii kutoka Iringa. Panaitwaje pale?
Mafinga.
Mafinga, Mafinga, Mafinga.
Mafinga, yes. Pana baridi sana pale. Tangu nimeanza kupita sasa hivi kuta jua linawaka.
Pale pana kiangazi yake napo.
Yeah. Au sio?
Yes.
Kuna siku jua linakuwepo.
Huwa linakuwepo.
Kuna wakati jua linakuwepo, ila hasa hasa Kifuku ndo jua linakuwa halipo kabisa.
Alionekani kabisa.
Yeah.
Yeah.
Basi mimi napitaga kifuko haya. Sijawahi kukutana na jua pale. Bana, karibuni sana. Kwanza ongereni kwa hichi ambacho mmekifanya, lakini natamani kufahamu Cipro, wewe ndo mwimbaji, kabla sijagusia pia producer ama mwandaaji wa muziki huu, nini ulikuwa unakiwaza kutengeneza muziki huu na ulikiona hichi kinachokuja, maana hakijatimia ila wewe umekiimbia muziki kuelekea hapo kesho?
Yes. Ndio. Cha kwanza ni kwamba tumekuwa na wimbo hata kabla ya hili tukio la Azam kufuzu au kuwepo kwenye hii hatua.
Oh.
Tulikuwa na wimbo, kilichokuja kufanyika ni maboresho tu, kwa sababu nadhani mapenzi tu na timu, kwa sababu nyimbo ilikuwepo, lakini ilipofika hiyo hatua maanake tukafanya maboresho kwa ajili ya kwenda kukamilisha sasa hiyo hatua. Kwa hiyo ilikuwa katika hiyo process.
Mkajazia jazia.
Yes, tukajazia jazia kwa kulingana na tukio linavyohitaji siku ya kesho.
Au sio?
Yeah.
Haya, huyo ni Cipro, mwimbaji ama msanii ambaye ameimba huo wimbo, lakini ameambatana na producer ama mwandaji wa muziki huo Magic. Magic, mtuambie, si rahisi mtu kukaa tu ukaja na wazo labda hebu ngoja niimbe wimbo kuhusiana na Azam FC. Lazima kuna chanzo. Source ilikuwa ni vipi na ikawaje ukawa rahisi kwako wewe kushiriki ama kutengeneza wimbo huu na Cipro?
Nizungumze tu ni mapenzi ambayo kwamba pia tuna mapenzi na timu yetu Azam. Tukaona tutengeneze hii nyimbo kwa ajili ya timu ya Azam FC. Yeah.
Kwa hiyo kilichowasukuma sana ni mapenzi.
Ni mapenzi.
Baada sasa ya kuona safari baada ya kuona sasa safari hiyo imekaribia, maana wameshashinda chuma mbili, chuma mbili, wakaja wameshinda chuma mbili away kwenye mechi ya pili ambayo ndio ya mwisho hii.
Kama sehemu ya hamasa.
Wakimaliza shughuli vizuri Azam Complex hapo kesho, itakuwa ni burudani kwa kuendelea mbele na wanaandika historia. Nini watarajie watazamaji kesho? Maana kuna watu wengine wakija kwanza pengine mashabiki tayari sasa hivi imani yao ni kwamba Azam FC itavuka. Sasa wanasubiri upande wa pili, burudani kutoka kwenu kesho itakuwa vipi?
Ndio.
Nini kipya watarajie?
Watarajie performance kubwa, lakini pia watarajie pia kuburudika zaidi kwa sababu wimbo ambao pia tumeuandaa ni wimbo ambao kwamba ni mzuri, lakini una vibe, lakini pia umezungumzia hasa kuhusiana na tukio la kesho.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Sasa tusiwe wazungumzaji sana, maana kuna wengine ni wakina Tomaso wanatamani waone kwamba huu wimbo tunaozungumzia uko wapi. Tupeni akapela, baada ya hapo tutasikia wimbo wenyewe uko vipi.
Okay. Ni tukio la kihistoria kwa Azam FC. Akuvuka hatua ya makundi kwenye ubora, mida ya kwenda duniani na Azam FC. Atuvuke hatua ya makundi kwenye ubora. Yeah, that's no.
Au sio? Sasa ndugu Mtoze, mtupe tuone wimbo wenyewe waende nao kwenye playback, maana huu utatupa vibe zaidi, tuone vibe litakuwa vipi hapo kesho Azam FC kama watakuwa wamefanikiwa kutinga hatua ya makundi dhidi ya KMKM. Ndo huu, sio?
Yes. Oh, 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 oh. Halalalale. Eh, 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 eh. Wote. Wosa. Yesa. Ah. Ni tukio la kihistoria kwa Azam FC. Ah. Akuvuka hatua ya makundi kwenye ubora, ni mida ya kwenda duniani na Azam FC. Wosa. Jezi bora, Atuacheni tusherekee kuvuka makundi, tumevuka makundi tena kwa ushindi mnono, atusongee. One more time, sing. Wale pale Azam, wale pale, sisi ni soka tena ma MVP. Wale pale Azam, wale pale, bidhaa bora tena bei ni cheap.
Napata burudani nikiwa nyumbani, iwe safari
Na Azam, say Azam, one more time, Azam, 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 iwe safarini. Azam, one more time, sing Azam,
tena najivunia.
Azam, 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 sisi soka Azam, na tumefika Azam kwa uhakika Azam.
Hawa jamaa Mbona kama mmepania sana hivi? Kwanza nini kinawapa uhakika kwamba Azam mechi haijafika afu nyinyi kama mna uhakika sana? Kuna kujiamini mnako, sio?
Kwanza tuko na hatua moja mbele. Yani ukiacha mpinzani, sisi tayari tuna hatua moja mbele kiasi cha kwamba kuifikia ile hatua lazima wao wametoka sana jasho.
Ushindi wa magoli mawili.
Kwa hiyo tuna uhakika wa 100% kwamba kesho Azam tunaenda kushinda mechi na tutasherekea hivi.
Au sio? Bana, sisi tutawashuhudia moja kwa moja kupitia kisimulizi cha Azam TV.
Yes.
Kila laheri kwa wana Azam FC pamoja na mashabiki kama watafanikiwa kutinga hatua ya makundi hapo kesho. Nadhani itakuwa ndo mara ya kwanza kwenye historia ya kikosi hicho.
Yes, of course. Yes.
Tuko vizuri, kila laheri ndugu zangu.
Asanteni sana.
Haya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ni mashabiki hao lakini pia wasanii ambao wamekuwa wakisupport Azam FC. Shughuli itakuwa hapo kesho Azam Complex Chamazi kwenye mchezo dhidi ya KMKM. Nikukumbushe mchezo mkondo wa kwanza ulimalizika kwa Azam FC kupata ushindi wa magoli 2-0. Itakuwaje hapo kesho? Mimi na wewe hatufahamu. Kaa karibu na kisimulizi chako uweze kushuhudia mchezo huo kesho.
Acha hiyo.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Umetoka kutazama mahojiano maalum ambayo nilifanya mapema leo na wasanii hao ambao wameandika wimbo maalum kwa ajili ya kusherehekea endapo Azam FC itafanikiwa kuvuka ama kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo mezani hii leo. Wachezaji wa zamani wa Young Africans wameitahadharisha klabu ya Azam FC kuelekea mchezo wao wa marudiano. Kumradhi, wamewatahadharisha klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Silver Strikers ya kule Malawi, huku wakiwa na imani ya kuibuka na ushindi kuelekea mchezo huo.
Wa Jumamosi mechi ni ngumu, mechi haina wepesi kihivyo, ila kwa jinsi timu ilivyojipanga na wachezaji wenyewe walivyokuwa na morali, wanaweza kupata matokeo na wakafanya vizuri katika mchezo wa marudiano, kwa sababu wao kule wameshinda nyumbani kwao na sisi huko tunaweza tukashinda, lakini sio kirahisi rahisi kwamba itabidi wajitolee kadri ya uwezo wao, wafate mafundisho ambayo mwalimu atakuwa amewapa na ya kwao wenyewe ziada, watapata matokeo mazuri. Wale jamaa watakuja hapa kwa sababu tayari wana mtaji, watataka kujilinda zaidi, lakini kinachotakiwa Yanga kwamba wasipaniki, wasikurupuke, kwa sababu kadri ya muda utakavyozidi kwenda, kama hawajapata matokeo, hawajapata goli, Yanga najua watapaniki, lakini wasifikie huko kwenye kupaniki. Wakitulia, wakacheza vizuri, wakajituma, watapata matokeo, japo hata wale wanaweza wakajilinda zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote, mpira dakika 90, wakijipanga vizuri, nafikiri tunaweza tukapata matokeo.
Wachezaji wa Yanga Afrika quality waliokuwa nayo ni quality ya kucheza na Mamelodi, ni quality ya kucheza na Al Ahly, ni quality ya kucheza na Orlando Pirates. Sasa nadhani wanakwenda kucheza mechi na Silver Striker, wamepoteza game ya kwanza, lakini bahati nzuri nadhani kwa sasa hivi watakuwa wamekaa wamejiuliza nini kimewaleta hapa Tanzania, ni kucheza zaidi kwenye haya mashindano ya kimataifa, na inatakiwa tufanyeje? Inatakiwa tupate matokeo mazuri kwenye mechi ya pili ili tuqualify kwenda kwenye group stage. Kwa quality waliokuwa nao wachezaji wa Yanga na uhakika na umati wa watu utakaojitokeza ukianza kuwashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, na uhakika vijana wetu Yanga Afrika wachezaji watapambana na watapata matokeo mazuri.
Ni nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania lakini pia Young Africans Bakari Malima maarufu kama Jembe Ulaya. Tusalie hapo tutazame mashabiki sasa wa Young Africans ambao wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuelekea mchezo wa mkondo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers baada ya kupoteza mchezo wa mkondo wa kwanza ugenini kwa goli 1-0. Mashabiki hao wamesema kuwa lazima wapate ushindi Jumamosi hii.
Kama tulivyokubaliana kwamba tunatakiwa tuujaze uwanja, Tufike kwa wingi ili tukaone ladha mpya na meneja mpya.
Tunakwenda kucheza mchezo wetu siku ya Jumamosi na Silver Striker. Tulipoteza tunajua, lakini tunakwenda katika ardhi ya nyumbani Benjamin Mkapa. Tumejipanga kweli kweli. Viongozi wetu wamefanya kazi yao kubwa sana, kwanza ya kuendelea kutupa thamani sisi mashabiki. Thamani tuliyopewa ni kubwa mno, na hili ni kwa kuheshimu kwa kile ambacho tumekuwa tukikifanya cha kulipa ada zetu na kukata kadi zetu. Wameona watupe thamani nyingine tena kwa mara nyingine tena ya kuamua kulipia viingilio na kutuachia sisi tuingie bure. Yaani hii bure tuliopewa sisi, hii bure hii ni ya wanayanga na watu wote, watu wa mpira na Watanzania kwa ujumla.
Mechi ya kwanza tumepoteza, lakini tumepoteza away. Umeona eh? Kama tumepoteza away maana yake kuna karata ya pili ambayo ni nyumbani. Umeona bwana. Kwa hiyo kama kuna karata ya pili ni nyumbani maana yake mechi haijaisha. Hatuwezi tukasema hatujafuzu. Ila tunasema raundi ya kwanza tumeongozwa, tumekubali. Kwa hiyo tumerudi, tunajiuliza tulipokosea wapi, tunarekebisha. Mimi naamini tunavuka vizuri tu.
Kwetu sisi ni mchezo wa kufa na kuzikana, kwa sababu tumeshajiimarisha na tumeongea mashabiki kama sisi mafans, tumetengeneza umoja na mshikamano wa nguvu, kwa sababu tunajua hii mechi ina umuhimu sana katika maisha yetu na ndio itaenda kutengeneza amani ndani ya klabu yetu, kwa sababu tumetokea kupita, kuna watu wameongea, ndugu zetu wanasubiri anguko letu, tumewaona huko wameshaenda, wanasema wenyewe wameenda, lakini bado hawajamaliza, ila sisi mechi ndo kama fainali.
Endelea kutazama. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia tulionayo mezani leo. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limepanga kuchezesha draw ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho Afrika kwa msimu mwaka 2025-26 unatarajiwa kufanyika Novemba 3 mwaka 2025 mjini Joburg, Afrika Kusini. Taarifa ya CAF iliyotolewa leo Oktoba 23 imeeleza kuwa draw ya makundi kombe la shirikisho msimu mwaka 2025-26 itaanza kupangwa kwa timu 16 kwenye makundi manne kuanzia saa 8 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ilhali draw ya hatua ya makundi kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika ikitarajiwa kupangwa kuanzia majira ya saa 9 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, huku michezo ya kuhitimisha kusaka nafasi ya kuelekea makundi kwa michuano yote miwili ikitarajiwa kukamilika wikendi ya wiki hii. Tuendelee kutazama soka sasa na turejee nyumbani ambako klabu ya Mbeya City imejipanga kuikabili JKT Tanzania katika mchezo wa hapo kesho wa ligi kuu NBC utakaopigwa katika dimba la watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni ama KMC Complex, Dar es Salaam.
Pita tulipoteza dhidi ya wapinzani wetu lakini tuna mchezo mpya kesho ambapo ni dhidi ya JKT. Tumejipanga vizuri kuhakikisha huwa hapa mchezo tunaondoka na alama tatu. Mchezo wa boli ni mchezo ni wa makosa na ile pale game sisi hatuihesabu tena, ndio imeshapita. Kwa kuwa sisi ni akili zetu kwa muda huu tumeziweka kwenye game yetu ni ya kesho dhidi ya JKT. Tunajua JKT ni timu nzuri, ina benchi la ufundi zuri, wachezaji wake ni wazuri. Kwa hiyo ni akili zetu zote sisi kuhakikisha hatuwezi kupoteza mechi mbili tena.
Tumeweza kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, kwa maana mchezo uliopita tayari umeshapita. So tuna focus na mchezo wa kesho kutumaini tunaweza kuondoka na alama tatu. Kikubwa kwanza ni niseme mwalimu ameweza ku manage psychology za wachezaji, kwa maana kuwarudisha kwenye morali zaidi, kwa maana kilichopita kimeshapita. Kwa hiyo kwa sasa wachezaji wako vizuri na wana morali ya kutosha. Tumeendelea kufanya mazoezi yale ambayo makosa ambayo tulifanya uwanjani, mwalimu ameyafanyia vizuri vyema, na tumaini katika mchezo wa kesho tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Na baada ya kutoka suluhu dhidi ya Namungo FC, JKT Tanzania ambao watamenyana na Mbeya City hapo kesho wametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo utakaopigwa KMC Complex, Dar es Salaam.
Tunajua tunakwenda kucheza mechi nyingine baada ya kucheza mechi nyumbani, nao tunakwenda kucheza away japokuwa tuko Dar es Salaam. So haitakuwa mechi rahisi, ni mechi nzuri na itakuwa mechi bora I think, kwa sababu Mbeya City wamerudi na good team, good staff, unaona wako na focus kwenye team jinsi ambavyo unaona inacheza. I think moja ya timu bora sana, moja ya timu bora sana. I'm appreciate Kwa hicho ambacho wako nacho so far, tunajua kabisa haitakuwa mechi rahisi. So baada ya maandalizi ya leo naamini tutakuwa tumejua wachezaji gani ambao tunaweza tukawakosa hiyo siku ya kesho, lakini wachezaji wengine wote wako kwenye hali nzuri. Hakuna mchezaji ambaye alipata shida, tofauti na Richard Malanya, naye alirudia baada ya kupata shida kwenye mechi ya Namungo, lakini nao wamerecover, tunakwenda vizuri, na wale ambao walikuwa hawapo nao wamerudi. Kwa sasa kila mmoja yuko kwenye hali nzuri. I think tuone leo siku ya mwisho jinsi gani ambavyo tutakuwa tayari zaidi.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tumejiandaa vizuri kabisa, tumejiandaa na mchezo wa kesho. Kutokana na mchezo ambao umeisha tulipata alama moja. Kutokana na mchezo ambao umeisha tulipata alama moja na makosa tuliyofanya sisi kama wachezaji tumekaa na kujiuliza. Kwa mchezo wa kesho naamini tutafanya vizuri ili kupata alama tatu. Sisi kama wachezaji tumejipanga na tumejiuliza, kwa sababu mchezo ulioisha ulikuwepo nyumbani. Tumejipanga vizuri, tumejiuliza na kesho tumejiandaa kwenda kuchukua alama tatu.
Tuangalie sasa ratiba itakavyokuwa ya ligi kuu ya NBC kwenye michezo ambayo itapigwa hapo kesho na kuendelea. Oktoba 24 ambayo ni kesho, Mbeya City watakuwa mzigoni dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo ni mmoja tu hapo kesho. Lakini baada ya hapo Oktoba 25 mechi tatu ndani ya siku moja. Fountain Gate watakuwa mzigoni dhidi ya Watoza Ushuru Manispaa ya Kinondoni, Mashujaa dhidi ya Namungo, wakati Dodoma Jiji watakuwa Jamhuri Dodoma wakiwakaribisha Pamba Jiji kutoka kule Mwanza. Huu ni mwendelezo wa ligi kuu NBC ambayo itaendelea kupigwa na itakuwa mbashara kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Lakini mbali na hilo pia michezo mingine ambayo itapigwa siku zinazofuata, Oktoba 29 mwaka 2025, Young Africans watakuwa mzigoni dhidi ya Mtibwa Sugar, na hii itakuwa ni mara baada ya kumalizana na kibarua cha kimataifa. Usahau kwamba Oktoba 30 TRA United wao watamenyana na Wekundu wa Msimbazi Simba, wakati huo Azam FC watamenyana na Singida Black Stars. Mechi zote hizi utazishuhudia moja kwa moja kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo kuelekea kutokana na kuendelea kuimarika kwa majeruhi wa kikosi cha Pamba Jiji FC ni moja kati ya mambo ambayo yanawapa imani wana Pamba Jiji ama wakiitwa hivyo kutoka kule Mwanza ya kufanya vyema kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji ambao utapigwa Oktoba 25 pale Jamhuri Dodoma.
Ingia mawindoni hapa jijini Dodoma kujiandaa kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC utakaopigwa katika dimba la Jamhuri Oktoba 25 majira ya saa 1 kamili usiku.
So far so good, nikijaribu kusema kuwa maandalizi so far nafikiri ni kama 90% tumemaliza. Kwa upande wangu mimi nasema ni dabi, sitachukulia rahisi, wako nyumbani, nitawaheshimu. Nimekuwa kila mara nikiheshimu timu yoyote ambayo napatana nayo. Ikiwa vijana wangu watafanya kile wamekibeba katika mazoezi, uwanja wa mazoezi, na kile wamekifanya kutoka na mchezo uliopita, though tulichezea nyumbani, nafikiri sitakuwa na uoga wote wa kuweza kuona kuwa tunakuwa na mwendelezo huo huo katika uwanja wa ugenini.
Kilichotuleta kikubwa sio kuja kutembea, sio kuja kutalii, ni kuhakikisha tunavuna alama tatu kwa wachezaji kutimiza majukumu yao pamoja na benchi la ufundi, kwa sababu eneo la management wameshafanya kila kitu kuhakikisha kiko sawa sawa.
Kuendelea kuimarika kwa majeruhi wa kikosi hicho ni jambo linalompa nguvu kocha mkuu wa Pamba Jiji FC Francis Baraza.
8 players walikuwa na majeruhi, so naweza sema kuwa nashukuru Mwenyezi Mungu cause nafikiri nusu yao wamepatikana. Mechi ya juzi kucheza na Mashujaa, wawili watatu waliparticipate, though ilikuwa dakika kidogo, but walifanya makubwa. So mimi nitawapongeza tena madaktari kwa upande wao, wamefanya juu chini, vijana wamerudi kwa ubora.
Mpaka sasa Pamba Jiji FC inashika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ikiwa imecheza michezo minne iliyokusanya alama 5 kwa kushinda mchezo mmoja, kupoteza mchezo mmoja na sare michezo miwili. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Wakati hayo ikiendelea, tuelekee kule Manyara katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa ambao tayari uwanja huu umeshafungwa viti uwanja mzima, jambo ambalo litawezesha mashabiki kukaa sehemu nzuri na kuwa salama zaidi wakati wa kutazama michezo hiyo. Kutoka huko mwenzetu Helen Kawicha ameshuhudia tukio hilo.
Mara baada ya kukamilika kwa zoezi la ufungaji wa viti, huu ndio mwonekano wa dimba la Tanzanite Kwaraa linalopatikana mkoani Manyara, kaskazini mwa Tanzania.
Azam Sports imekita kambi uwanjani hapa na kuzungumza na meneja wa uwanja huu Jackson Mwendwa juu ya kumalizika ufunguaji wa viti.
Ni takribani siku 13, uwanja mzima tayari umekwisha kufungwa viti, na tunamshukuru pia mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati CPA Shabani Mpendu kwa kusimamia zoezi hili kwa ukaribu zaidi, lakini ni mtu ambaye anahakikisha miundombinu ya uwanja inakuwa bora wakati wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatupiga tafu sana uwanjani hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ukiangalia viti vyote vimefungwa katika majukwaa yote kuanzia VIP A mpaka mzunguko, lakini pia hali ya uwanja imeweza kubadilika, muonekano wa uwanja ni mzuri kwa sasa hivi, na mashabiki wa mji wa Babati na majirani ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti wakija kuangalia mechi hapa sasa hivi wanakuwa wanaangalia wakiwa wamekaa kwenye siti zao.
Na hii ndio mipango ya mbeleni katika kuboresha dimba hili la Tanzanite Kwaraa. Huyu hapa tena meneja wa uwanja huu.
Matarajio ya uwanja ni kuchukua watu 33,000, mashabiki 33,000 wawe wanaangalia mpira wakiwa wamekaa kwenye siti zao. Kwa hiyo na uwanja unajengwa kwa phase tofauti tofauti. Sasa hivi tumemaliza kufunga viti, hatua ambayo inafuata ni kuongeza majukwaa. Kwa hiyo kuna majukwaa ambayo yataongezwa ambayo naamini mpaka raundi ya pili inakwenda kuanza, mashabiki watakuwa wanakaa katika jukwaa lingine jipya. Kwa hiyo uwanja utakuwa unajengwa hivyo taratibu taratibu kutokana na bajeti ambayo zinapatikana, kwa sababu uwanja unajengwa kutumia bajeti ya halmashauri na ni mapato ya ndani. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunajaliwa kupata bajeti, basi uwanja utakuwa unaendelea kuendelezwa taratibu taratibu. Majukwaa yote yana viti, basi waweze kutunza viti ambavyo wanakalia kwenye majukwaa. Kusitokee mtafaruku wowote, mtu kung'oa kiti au kuvunja kiti.
Uwanja wa Tanzanite Kwaraa unatajwa kuwa ni moja kati ya viwanja bora hapa nchini. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Tukamilishe kwa muhtasari. Noa kuiwinda Nsingizini Hotspurs ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi Yanga kufa na kupona dhidi ya Silver Strikers Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na je, Azam FC kuandika historia mpya kimataifa?